Mwenezi.
Oh, Mwakitalema, Mwakitalema, Mwakitale. Leo hatoki mtu. Kazi imeisha mapema. Simuona mwenyewe hapo. Nyomi hilo, umeliona? Hii tulikuwa tunawaambia Yanga inapoamua kufanya jambo lake hakuna mtu wa kuizuia.
Wananchi hawana baya.
Ndio tafsiri yake ile pale. Watu wameamua kuitika. Hapa ikifika kwenye saa 8 sisi mzunguko tumemaliza. Umeelewa sio? Shughuli sasa anayo Msudani ndani mle. Yaani hii mechi ya leo ndo itaonesha ni kwa nini uwanja wa Mkapa tuliita saluni na kwa nini Yanga ameitwa kinyozi. Anakwenda leo kunyolewa staili tunaotaka sisi. Tunaweza tukamnyoa panki, tunaweza tukamnyoa kiduku au tukampiga kipara.
Juzi tu ametoka kuwalizeni hapo hapo.
Nani huyo?
Huyo huyo.
Huyu alikuja kipindi kile striker alikuwa ni Mayele mmoja. Leo kila mtu anafunga Yanga. Wewe vipi ndugu yangu eh? Nani anapiga simu huyu anasumbua? Hapana, siwezi kupokea saa hizi. Tulieni mpaka tuwakande ndio tutapokea simu zenu. Mpaka tuwakande kwanza. Makolo ashaanza kuingia uoga, wachezi wao lakini wanaogopa. Unaogopa nini?
Wanasubiria kwao kesho.
Kesho hata wanapiga kura.
Bwana mwenezi usiseme hivyo mwenezi.
Yanga wana mani, Yanga wana mani.
Mwenezi.
Bwana nina furaha.
Mwenezi. Kuna kufungwa ujue.
Leo nina furaha.
Kuna kufungwa ujue.
We, tunaongoza huko.
Kuna kufungwa ujue.
Nani ananifunga? Yaani Yanga hii inafungwaje?
Kwa leo mpira hauna matokeo matatu.
Leo wana Yanga wanapokuja uwanjani wategemee kuona mpira wa burudani, mpira la Kijerumani, sawa sawa, lakini staili zetu hatutaziacha na tumemwomba mwalimu azitumie katikati ya mchezo unapoendelea, ahakikishe utatoa utoi inatumika, ahakikishe push to start inatumika, kula mbakishie baba inatumika, lakini kuna ile nyingine inaitwa gusa unase. Si umenielewa eh? Kwa hiyo leo wa Sudani wanaweza akapigwa gusa unase. Yani chokoza uumie. Ndio leo hapo kwa Mkapa. Sikiliza, huu uwanja sisi namna ambavyo unajua umetengenezwa na Mkapa eh? Sasa Mkapa ukiangalia historia yake tangu ameutengeneza huu uwanja, tulipouzindua sisi tuliuzindua kwa matokeo makubwa sana. Tulishinda. Kwa hiyo sisi tunapokuja hapo tuna historia napo. Watu wanaokuja hapo wanakufa nyingi. Huyu alipata bahati, Yanga ile ilikuwa kuna baadhi ya key players ambao leo tunao hatukuwa nao. Sasa leo ameingia kwenye choo cha mazombi. Alafu mlango umejifunga kwenye kidii.
Mnamliza.
Alafu sound track kubwa kiging, wanakuja hawa.
Bwana.
Si unajua zile movie za kizombi? Leo hapo hatoki mtu.
Benjamin Mkapa hapo.
Tumeshawaambia walinzi, gari ikiingia tu ya wao wa Sudani, milango ifungwe. Wasije wakakimbia. Mpaka tumaliza nao dakika, watacheza dakika 120 kwa dakika 90. Yaani ule mchaka mchaka wake, endurance yake itakuwa ni dakika 120.
Afu ni 90.
Kumbe ni 90. Afu Dube anawataka, ndo anaanza leo mashindano. Dube anaanza leo mechi zake.
Ndio leo msemo mnaenda kufungua.
Mepiga kelele, tunafungua vilivyofungwa.
Hivi huo msemo una maana gani?
Msemo manake ni kwamba kama unaamini wewe na kama unahisi Dube alifungwa, basi leo vinafunguliwa.
Hadharani.
Wataona hapo mwanaume anavyopiga mashine zake.
Ndio. Mwenezi, huu ni mpira ujue mwenezi.
Kaka, wewe nakwambia hivi, nishaambia watu mimi, mbona nimwambiaje? Leo kama una beti weka mzigo tu, watu wanakula leo. Leo utasikia watu wamenunua magari, wamenunua majumba kwa sababu ya hii mechi, wanaobeti. Nimwambia weka mtaji, weka hela ya urithi.
Alafu mbona wananchi wameitika mapema sana?
Ikiwezekana uza mali zako, nenda kaeke mzigo, Yanga anashinda na kurudishia mara mbili. Kaangalie odds.
Wananchi leo wameitika mapema sana.
Wanajua wanataka nini? Wanajua tuna kiu. Sasa hivi tuna mechi ya ngapi? Mechi ya pili hatujashinda. Kwa hiyo hii ya tatu leo wanataka ushindi wana Yanga. Si umenielewa? Kwa hapa leo hawatoki. Na labda nikwambie tu, sisi tuna record. Wewe nilikwambia juzi, tuna record na haya mashindano. Kwenye hatua hizi sisi haturuhusu goli. Kwenye hatua hizi huwa haturuhusu goli.
Hizi hatua za makundi.
Turuhusu sisi. Labda ucheze ugenini huko, lakini sio nyumbani.
Sio nyumbani.
Nyumbani haturuhusu. Kwa hiyo leo na hatuwezi kufungwa mara tatu.
Oh, kwenye
Hatuwezi kufungwa mara tatu. Yanga imefungwa lini mara tatu mfululizo?
Yaani mechi ya kwanza.
Mechi ya kwanza imepigwa, tumeondoka. Mechi ya pili tupigwe, tuondoke. Mechi ya tatu, hiyo sitakuwa sio Yanga. Labda timu nyingine.
Inaweza ikatokea, si mtapoteana.
Haiwezi kwa Yanga leo hapo tena ni leo. Leo mchaka mchaka nimekwambia hapo. Yaani wakiingia tu tunafunga mageti yote kiki. Alafu unawasha sound track kingi. Wameingia choo cha mazombi.
Wanakuja.
Mudathiri kaamka vizuri? Amekunywa chai?
Nakwambiaje? Wewe unaona hata mimi. Hivi wewe, mimi ningekuwa nafungwa ningekula wali maharage. Huu hakika mapema kula mwananchi ushibe. Kula ushibe, leo anakufa mtu hapo. Kula wale washibe. Afu kesho tunaficha white.
Kesho shughuli ya watu sasa.
Kesho tunaficha white. Kisha mechi kesho tunaficha white.
Kesho shughuli ya watu kesho.
Yaani kisha ita unawafichia watu white. Kuda deki. Tunapiga kula, jioni wanakaa 1-0.
Bwana. Yuko wapi wakafunga Simba moja bila bwana?
Oh, Mwakitalema. Nyi mpira muujui, tulieni. Tulia.
Bwana Mwenezi.
Mpenjewa na mani, mpenjewa na mani, mpenjewa na mani.
Bwana Mwenezi, shukrani sana.